Kutokea chuo kwa chuo TIA tuko na mkali ambaye ameandika ngoma nyingi sana hit kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Flava. Ndugu yangu, inakuwaje?
Shwari baba, kama kawaida
Unyama. Hongera kwa performance.
kabisa. Thanks so much.
Unajisikiaje hasa kushiriki katika chuo kwa chuo kuwaburudisha hasa wanafunzi wa chuo kupitia kipaji chako hasa cha muziki tunapokujua?
Najisikia poa kwa sababu nadhani hakuna watu wengi sana kama watu walivyozoea kwenye show zingine za sehemu kama hizi, watu waga wanakuwa wengi sana, lakini ukiangalia list yetu, mimi nisingepaswa kuwa hapa, lakini niko hapa, so I'm proud of me and I'm very happy.
G BOY ni mtu ambaye anawaandikia wasanii wengi sana ngoma nyingi ambazo tunazijua ni hit. G BOY anakuwa yuko nyuma. G BOY anashiriki kumtengeneza Ndaro kutoka kwenye uchekeshaji kwa mwanamuziki. Tuongelee hili jambo. Kazi yako ya kuandika hits ngoma wasanii inakulipa ndugu yangu? Maana watu wengi wana malalamiko wanaandikia wasanii ngoma lakini malipo yanakuwa sio hivyo, na tunajua ngoma nyingi ambazo wameziandika ni hits na wasanii wakubwa.
Mimi siwezi kusema kama inalipa au hailipi kwa sababu nahisi ninachokipata labda naridhika, lakini inaweza kisiwe kinanilipa, lakini naridhika. Kwa hiyo sio tu Ndaro, mimi namtengeneza Nandy, mimi namtengeneza Lady Jaydee, mimi namtengeneza Mimi Mars, mimi namtengeneza Maua Sama, mimi natengeneza wasanii karibia nusu ya wasanii kwenye hii nchi. So ukiniambia kama na enjoy au si enjoy, sidhani kama nitakuwa najibu sahihi, lakini kile wanachokuwa nanilipa kidogo mpaka nimekikubali kukipokea, maana yake nimekubali kukipokea.
Unahisi unapata heshima kama mtunzi au mwandishi wa nyimbo kwa kutoka kwenye kiwanda?
Uongo, sipati hiyo heshima.
Why? Kwa nini unahisi upate?
Hiyo nakutia black and white, sipati hiyo heshima ya kuwa so number one songwriter kwenye hii country, sipati hiyo heshima, lakini uzuri Mwenyezi Mungu atupa riziki. Ujue sometimes unaweza ukafanya kitu kwa sababu ya kuondoka, unaweza ukafanya kitu kwa sababu ya kutafuta riziki, unaweza ukafanya kitu kwa sababu ya kuwa poa na watu, unaweza ukafanya kitu kwa sababu ya kutafuta future yako ya mbele. So kwa mimi ukiniuliza, bado nipo kwenye engo ambayo ili mradi liende, lakini kiukweli kama atanisikia Nandy nani si nani Maua Jide nani, sio sawa sana.
Utaniweka sawa. Nasikia ya haya ni moja ambayo ngoma umeandika wewe ya Lady Jaydee. Nye mapenzi yananitesa ya Nandy, wewe pia umeshiriki. Na ngoma gani ambazo mtazamaji huenda hazijui ambazo umeziandika Jibu?
Mimi nitakuweka sawa, sio ya haya mambo matano
Mambo matano.
ya Lady Jaydee.
Mnamuonaje huko?
Mnamuonaje huko, yuko sawa, mueleze. Ama mnaonaje anajikongoja doze doze. Moja, mewaga sina pressure leo, sisemi sana, nina mambo hiyo. Kuna nyimbo ya hiyo unayosemea ya Nandy inaitwa Falling, nye mapenzi, na nimeimba chorus pia, na sikuonekana kwenye video wala sikuonekana kama featuring, lakini nilifanya kwa sababu napenda hicho kitu. Nyimbo ya Maua Sama poa tu, mimi niko poa tu, limeondoka. Nyimbo ya Nandy na dada yetu anaitwa Mimi Mars inaitwaje? Kali sana. Kali sana.
Mashabiki wanaijua hiyo.
Yes. Aya. Ben Pol album nzima. Aya. Na kuweka nyimbo ya nani nyingine? Na yani nimefanya vitu mpaka nasahau. Lakini karibia, na kuelekeza kweli, karibia nusu ya nyimbo za Tanzania, that's me.
Ha?
Nusu ya nyimbo ya Tanzania, that's me. Na kwa sababu nimetoka kwenye show tu siko sawa. Tukikaa sawa nitakuelezea kwa nini nakwambia nusu. Kwa sababu hizo nyimbo unazijua wewe. Wenyewe wanazitaja. Na nyimbo ambazo mimi hazitajwi na watu na mimi nazifanya.
Mfano ipi?
Nyingi sana. Naomba nitafuta kesho nikwambie, nikupe nyimbo zaidi ya 50 ambazo sijawahi kutajwa na ni za A-list.
Wasanii wakubwa.
A-list. Hii miaka mitatu. That's me. Si umenielewa mzee? So nitafuta kesho nitakuelekeza. But kwa muda huu naweza nikakwambia sina malalamiko ya mtu yeyote ambaye tena nimemwandikia, hapana. Ni mimi nimekubali. Kama nimekubali naandika kitu fulani, makubaliano.
Ila heshima wakupi kama mwandishi ambaye unafanya ngoma nyingi hit.
Na mimi sidhani kama nilikuwa napambania heshima. Mimi nilikuwa napambania Kuwa nao karibu, waje kunisupport na mimi kuja kufanya kazi, nije kuwa msanii mkubwa kama wao.
To be honest, ni kazi gani ambayo umemfanyia msanii au umemwandikia kidogo ulipata okoto likakufurahisha ukaona matunda?
Sho Madjozi sio msanii kutoka Tanzania, ni msanii kutoka nje.
Ah?
Sho Madjozi amewahi kunilipa hela ambayo nimelipa miaka 3 kodi.
Wasanii wa Bongo hawajafikia.
Mimi naongea ukweli, hamna msanii mbongo amewahi kunilipa, eti msanii wa Bongo amewahi kunilipa hela kubwa kama Sho Madjozi. Sho Madjozi amewahi kunilipa hela ambayo nimelipa kodi miaka bro, unajua kodi miaka 3, unajua mimi naishi wapi? Mimi naishi Mlimani. Sa kodi ya Mlimani, nenda kaulizie chumba, ushapata hela ya chumba, jumlisha mara miaka 3.
Unawashauri nini wasanii ambao unatengenezea hiti lakini maokoto yao yanakuwa sio kivile kama Sho Madjozi ambao una enjoy?
Na washauri waendelee kuwa sio kivile kama Sho Madjozi.
Unasema je?
Kwa sababu gani? Haya ni mapenzi, sio kwamba umlazimishe mtu. Unajua bro, sometimes ni mapenzi. Mtu asipokupenda au no, sio asipokupenda, nadhani ananipenda, lakini mtu asipokuwa na mapenzi ya kukufanyia labda kitu ambacho wewe utafurahi, anaweza kawa hivyo hata umwambie nini. Lakini mimi kwenye kila, hata nikiongea hapa mtu akachukia, achukie tu yeye, lakini mimi bado nitaendelea kufanya mapenzi yangu kwenye vitu vyao kama ninavyofanya kila siku, kwa sababu mimi watu kitu ambacho hawajui, mimi nafanya muziki kwa sababu naupenda, si kinoma. Hata kama nisingekuwa na buku, ukiniita wewe nikutengenezee session yako, siwezi kufanya eti kisa umenipa laki, milioni, milioni 10. Hapana, hata ukinipa laki au milioni, mimi nitakufanyia session ya milioni, bilioni. Si umenielewa? Na ndio maana mimi kila nyimbo yangu unaisikia nimewahi kuandika, unaiona pale. Kesho nataka nikupe listi ya nyimbo ambazo hujawahi kuzisikia, utashangaa.
G BOY, tangia Ndalo ameanza kufanya ngoma ya kwanza wewe unamwandikia, lakini comment za watu zimekuwa Ndalo ajui kuimba, kuchekesha au kusawa. Wewe unaweza kusema point gani?
Ndalo ameanza kuimba kabla ya kuchekesha bro. Ndalo ni mtu mbaya sana kwenye kuimba. Yaani usicheze na Ndalo, ni vile tu hana mtu wa kumshape ambaye nimetokea mimi, lakini Ndalo ana mambo mengi, lakini Ndalo muulize Ndalo atakwambia. Ndalo aliamini atatoboa kwenye kuimba kuliko kwenye comedy. Ndalo ni msanii mzuri sana. Imagine leo ametoa nyimbo yake kali sana, kaitazama, yuko yeye Mixinga na Kontawa, ametoa nyimbo, kaisikilize, imetoka leo, afu utakuja kunipa majibu. Kali sana, inaitwa Zamani.
Kama mkali mbona atoe ngoma peke yake? Lazima amshirikishe Kontawa.
Nisikilize nyimbo ya Ndalo, kasikilize verse ya Ndalo kwenye hiyo nyimbo inaitwa Zamani. Ndalo ameimba kuliko watu wote huko, na mimi sijamwandikia wala nini, kaandika mwenyewe,
Unataka atoe yeye mwenyewe ngoma. Ha?
kaandika mwenyewe. Ni mnoma kabisa Ndalo, watu wasimchukulie poa. Ndalo kabla ya kuchekesha, Ndalo ni msanii mkali sana. Tatizo ni kwamba Mwenyezi Mungu anabariki tu bwana, ili sio fungu lako. Pita huku, pita kona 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 kona, ndo urudi huku.
Sawa, kwa kumalizia G BOY, nisikuchoshe sana. Ngoma ya mnamuonaje huko ya Lady Jaydee, baada ya kuachia imeenda viral sana, lakini watu wakawa mambo matano I mean. Watu wakawa wanaunganisha dots kwamba mbona kama dada Jide hapa ametupa dongo kule alipotokaga. Wewe unaweza kuweka engo gani hapa ikiwa kama wewe ni mwandishi?
Tena Mwenyezi Mungu amrehemu marehemu, yani amweke mahali salama sana. Nimepokea hilo swali, hii inafika mara ya 100, lakini Mwenyezi Mungu ananiona hapa, na pia hakukuwa na uhusiano wowote kati ya ile nyimbo na huyo muhusika ambao watu wanamuhusisha. Tena Jide mimi kila nikiendaga kwenye session zake huwaga niambie eti nataka nyimbo ya namna hii tengeneze. Ile nyimbo nitengeneza mimi kama tena ile nyimbo nimeandika kwenye bodaboda nikiwa naenda kwa Jide. Kwa Jide hajui chochote, nimefika pale na idea nishatengeneza nyimbo kila kitu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ampunguzie marehemu adhabu za kabri, lakini hakuna mahusiano yoyote kati ya mimi. Niliandika nyimbo kwa sababu inawagusa watu wengi. Ukitoa hicho jambo mnaloongelea, hii nyimbo inawagusa watu wengi sana. Bro, trust me. Yani nakwambia ukweli, isikize tena ile nyimbo, inawagusa watu wengi sana, tofauti na doti mnazo connect nyie. Kwa hiyo hakuna Jide anayehusika wala mimi. Ile ni nyimbo tu, creativity, mtu amekaa amewaza kwamba nazi alitia kwenye chai, Ghafla disco likaingia Masai. Hata wewe mpaka umri huu unafikia, ndugu mwandishi, una maex kibao sana ambao unaweza ukawaimbia nazi ulitia kwenye chai, ghafla disco likaingia Masai.
Wewe kumbe kaimbiwa ex kweli ile.
Kumbe mwenzako nilifokasi mbali na kunifikia inataka utayari. Sikia, unamwambia ex wako, unamwambia si ulitaka mwenyewe kutengana na mimi, hivi mwembamba ama munene, embu semeni nyinyi, na zile tambo za mjini pindi yupo na mimi. Sasa hivi viatu anachanganya na vyombo anatia kabatini. Yuko sawa, mueleze. Hata wewe unaweza kumwambia ex wako, ukauliza watu, jamani, hivi ex wangu alivyochakaa vile mnamuonaje? Ilikuwa haina mahusiano na mtu yoyote bro.
Eh bwana, big time sana G BOY, hongera sana kwa show my brother.
Thanks so much.
Poa, shukrani sana kwa time yako. Poa poa.